Sana watumishi wa Mungu aliye hai, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Ujumbe huu ninaotoa siku hii ya leo na muda kama huu na majira kama haya, unisikilize ewe taifa la Tanzania na kanisa la Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 4 siku ya jana mwaka wa 2022 nilipokuwa nimechukua muda mzuri kwa ajili ya kuomba mbele za Mungu. Nilisikia msukumo mkubwa uliojaa uchungu kuliombea kanisa lililopo katika taifa la Tanzania. Ninaposema kanisa nazungumzia mwili wa Kristo, na nilikuwa ninaomba ili kanisa lipate kutubu na kuishi maisha matakatifu na ya haki. Nikiwa katika hali ya kuomba na kuugua na kulia kwa ajili ya kanisa la Mungu Tanzania katika roho, ghafla Bwana alifungua macho yangu nami nikaona, tazama, giza kubwa limeifunika nchi nzima ya Tanzania. Sikuona mahali ambapo giza halikuwepo. Bwana ananena nawe Tanzania kwamba umefunikwa na giza nene. Hili ni giza la kiroho, sio giza la kimwili. Maanake taifa la Tanzania linatakiwa kutubu na kumrudia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Na ikiwa nchi hii ina giza, basi ina ishara kwamba na kanisa nalo lina giza nene. Na waelewa kwamba kanisa ndilo nuru ya dunia na mwanga kwa ajili ya mataifa yote. Sasa katika hali hii, Bwana Mungu wa Israel alinieleza kwamba wingi wa dhambi katika taifa hili ndilo giza ambalo nililiona katika nchi ya Tanzania. Maana giza lilikuwa limefunika kila mahali, palikuwa na giza mikoa yote katika nchi ya Tanzania. Kwa maana halisi dhambi zimejaa katika nchi maeneo yote. Mungu ameniamsha mapema tena akisema kanisa la Tanzania litubu na kumrudia Mungu, liishi maisha ya haki na utakatifu, na lipate kulielekeza taifa hili ili lipate kurejeshwa mbele za Mungu aliyezifanya Mungu alizifanya mbingu na nchi. Ina maana kwamba kanisa likirudi katika utakatifu litakuwa na nuru inayong'aa kutoka kwalo ili kuliponya taifa la Tanzania. Giza kuu katika nchi hii ni kusema kwamba uchafu ni mwingi, dhambi zimejaa katika nchi. Nchi inanuka dhambi, nchi imejaa dhambi, nchi ya Tanzania imejaa uchafu, imejaa maasi, imejaa uharibifu wa kila namna. Na Bwana anataka kanisa la Tanzania litubu na taifa hili lipate kutubu ili kurejeshwa na nuru ya Kristo iangaze katika taifa hili. Yesu yuwaja. Nalionya kanisa la Tanzania, giza hili haliondoki kwa maombi, maana kumekuwa na tabia ya ajabu sana katika kanisa la Tanzania. Unaposikia ujumbe kama huu, wanajua kuomba ndiko kunaondoa giza, lakini Biblia yangu inanionyesha kwamba toba ya kweli ndiyo inaweza kuondoa dhambi, maana Mungu akisamehe dhambi ataondoa dhambi na giza halitaweza kuitawala nchi. Giza haliondoki kwa maombi bila toba ya kweli, na watu wamrudie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Muache uzinzi Tanzania. Zinaa imelimaliza taifa hili, imejaa kila mahali. Uchawi, ushirikina, kutumia nguvu za giza na kuabudu nguvu za giza, uabudu shetani. Mrudieni Mungu Tanzania. Tanzania, wokovu wako ni kutubu na kumrudia Mungu kwa njia ya Kristo.
Na wakati huo ninakwambia nikiwa naelewa kwamba hali ya kanisa si salama katika taifa hili. Mungu anataka kanisa lirudi katika njia yake. Hilo giza nililoliona ni dhambi inayotawala nchi ya Tanzania. Maana nikwambia, narudia tena, nimeliona giza siku ya jana. Giza limefunika nchi nzima. Niliugua sana, niliomba sana juu ya taifa hili. Na wakati ninaugua naona hali mbaya katika nchi. Nchi imefunikwa na giza. Mrudieni Bwana naye atawarudia. Kumbukeni kwamba giza linapoifunika nchi kuna hatari kubwa, kwa sababu inaonekana kwamba kanisa nalo limechafuliwa kiwango cha kutokutoa nuru na mwanga wa kutosha kuliangazia taifa. Kanisa ndicho chombo ambacho Mungu alikiacha katika dunia ili kuweze kuonyesha njia kwa taifa na walimwengu wote, na kuweza kulifundisha taifa. Viongozi wa nchi, viongozi wa serikali wanatakiwa kufuata dira ya kanisa. Wanatakiwa kujua kwamba kanisa linasema nini, linaelekeza maelekezo yapi. Manabii wa zamani walielekeza viongozi wa nchi namna ya kuishi na Mungu na kutembea na Mungu. Imekuwa ni ajabu sana kwamba giza limeifunika nchi kiwango hicho, kwa maana kwamba kanisa nalo limechafuliwa kiwango cha kutokutoa mwanga unaohusika kuliwasha taifa na kulipa nuru ambayo ni Kristo. Hebu nisome maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, kisha nitakuwa namaliza ujumbe huu. Ujumbe ni rahisi. Nimeliona taifa likiwa na giza nene Tanzania, kila mahali. Inahitajika toba ya kweli ili kuliondoa taifa hili katika hali hiyo. Hebu nisome maandiko haya kisha nitakuwa namaliza kueleza ujumbe huu mfupi kama Bwana aishivyo. Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Imeandikwa kwamba nuru ni Kristo, na iwapo taifa lina giza, basi kuna shida kati ya mahusiano ya taifa la Tanzania na Kristo mwenyewe. Kuna shida kati ya mahusiano ya kanisa na Kristo hapa Tanzania. Kuna shida kati ya mahusiano ya taifa la Tanzania na Yesu Kristo Mnazareti. Kwa lugha rahisi, uchafu huo na giza nene ni dhambi. Na kama ndivyo ilivyo, basi ushirika wa Kristo na taifa la Tanzania ni mdogo sana, kiwango cha kwamba giza bado linaonekana kuifunika nchi ya Tanzania. Bwana amenituma niwaambie, nuru ni Kristo, nuru ni Mfalme Yesu. Ikiwa kuna giza, mkaribisheni Tanzania. Yatosha kuendelea kuabudu miungu mingine, yatosha kuendelea kufanya ukahaba, yatosha kuendelea kufanya uzinzi, uasherati, ulawiti, yatosha kuuana. Mmesikia visa vya mauaji kila mahali Tanzania, dalili kwamba watu wengi hawana Mungu na hawana hofu ya Mungu. Ndio maana mauti ya kila siku, wazazi kuwaua watoto, watoto kuwaua wazazi, ubakaji wa kila namna na mifumo mingi ya kuuana na mambo kama hayo, inaonyesha kwamba taifa limejaa giza. Mungu akusaidie Tanzania. Nimetoa maneno haya kama Bwana asemavyo. Ujumbe huu ni wa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022. Nimeliona giza nene limeifunika nchi nzima ya Tanzania. Tanzania, tubu, umrudie Mungu, geuka mapema, muda umefika. Bwana anakuambia mapema, giza lipo katika nchi yako. Ukitaka kuliondoa giza hili, mrudie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tanzania, mrudieni Bwana. Wakazi wa nchi ya Tanzania, watu wa nchi ya Tanzania, viongozi wa makanisa ya Tanzania, najua mara nyingi mnafanya toba kwa sababu ya kutaka kujiokoa wakati wa uchaguzi, huwa mnafanya toba kwa ajili ya misimu na wakati fulani, lakini toba anayoitaka Mungu, anataka ushirika na taifa la Tanzania. Yesu Kristo ndiye Mungu wa Tanzania, Na Tanzania lazima iwe na Mungu, na Tanzania lazima iwe na Mungu, naye ni Yesu. Nchi hii lazima iwe na Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Taifa hili lazima liwe na Mungu ambaye ni Yesu Kristo, Jehova Yahweh ndiye Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa katika taifa hili. Basi jueni kwamba Bwana amenena, na itajulikana kwamba kinywa cha Bwana kimenena. Shalom, katika jina la Yesu, amen.